Kidogo, tupunguze kidogo. This is a serious session. Donge wakuwe ne matin kanyo. Hapo Uriri there is a hall and there is a building ilikuwa imekwama. And I want to report hapa, Waziri, Your Excellency ameshuka kwa ndege na akaambia anawapatia 10 million shillings. In addition, amewaambia hapo anawapatia basi ya Scania. So one other school that I wanted to request for a bit of infrastructure funding, because I know over this short period ya budget, is a school we have in East Kanyamkago. Inaitwa St. Mary's Oyola. That will be the second school. Kukipata tutengeneze a proper infrastructure hapo, Your Excellency. The other list of the other schools nilimpatia waziri, and I'm sure as we go along he will look into them. There is a major project here ya KenGen. Feasibility study was done. Initial works have already been done, and I think it's just waiting a cabinet approval to expand the Gogo power plant from 2 megawatts to 8 megawatts. Ndio ikipelekwa hapa Soni inakuwa redistributed so that we can have stable power to even encourage investors to come to this region. I want to thank you sincerely, Your Excellency, and I want to report. Juzi tukikuwa na wewe ulipiga simu moja, Uriri Center sahi, street light hata watu hakuna, hakuna shimo mahali inaonekana. Street light ilifanyika yote by yesterday wamemaliza. They have remained with just a few places. But we have given out our power requirements. The average access to electricity here, when we were there, we are at about 35%, way lower than the national average. And I'm sure your Minister for Energy can also help us. Ndio watu waanze kupata stima in their villages. Finally, Your Excellency, this is a very, very wide constituency. We are ripe to be two sub-counties. Moja huku chini na hii ingine huku, and a couple of divisions and sub-locations. We have worked very closely with your officers. They have already done the work, and I think all that imebaki kule. Wewe ukisema jambo moja tu, hiyo kazi imekamilisha. Hawa watu wataniua nikitoka hapa bila kuongea mambo ya Sony. Right now we are seeing in the Western Kenya, some of those factories wameanza kuweka tani ya sugar inafika kama 5600. Hapa iko shida kidogo. I'm sure you have a plan. Tafadhali, the only biggest economic activity sisi tunafanya hapa ni mambo ya sugar. We want to ask your government to consider something about this Sony so that our farmers can continue to have money in their pocket. Before I also forget, finally, we have also interacted with your guys in the Ministry of Health. There is a program, and we have one of our level 3A hospitals at Piny Owacho. Your Excellency, hiyo shamba tumeshawapatia, wameshakuja wamefanya assessment. Wewe ukituongeleshea tu kidogo, hiyo kazi ndio hao watu wakiwa wagonjwa namna hii wapate matibabu. It will possibly be the biggest hospital in this particular sub-county. I don't want to bore you with a lot of things. Unajua sisi hatukukupigia kura na umekubali kukuja kufanya na sisi. Koso ne ugocho ne rais? Donge ne ok wagone kura? Ne ok wagone kura. To yie mondo bi mondo wuo koda ber koso ok ber? Mimi nilikuja nikauliza hawa wananchi, uchaguzi imeisha, sasa ni saa ya kazi. We have about 4.5 years plus to the next election. Tukiendelea kufanya sarakasi hapa sisi wenyewe, wananchi ndiye ataingia, ataumia. Mimi nimechaguliwa, mimi niko na mshahara. Hata sasa hii naangalia tu tarehe, I think next week kakitu kataingia. Because they have already voted for me, I am doing my work. Ile kazi ambayo waliniambia nifanye ni kuwaletea maendeleo. Mimi nataka kuwauliza hawa wananchi, tufanye maendeleo ama tuende kwa sarakasi?
Tufanye maendeleo ama tuende hapa maandamano kwa barabara? So we have made up our mind that we are only going to engage with the government for the betterment of the lives of our people. Mimi najua watatutisha, watasema mambo mingi, but as long as we are doing and our conscience is clear that we are doing something right for our people, sisi tutafanya kazi na wewe to ensure wananchi wamepata haki yao, ama namna gani? Ya mwisho nikimalizia, I have a couple of my colleagues here. Jana tukiwa na wewe kule, najua kwa serikali yako Riggy G ndiye anapeana shares. Your Excellency, we want to appreciate you for the few people or for the people you have a given opportunity from this side. Starting with our minister, Waziri Eliud Owalo, thank you very much. Our PS, Dr. Raymond Omolo. The other PS, na Kombudo pia anatoka hapa. Kwanza anti yake anaishi hapa nyuma tu. Hapa hivi, Cyprus dokungeja ber. Manya theo wadigi. Sasa huyo hata ako na relatives yake wako hapa. Mmeona pale Mheshimiwa Nyanga amekuwa chairman ya nuclear. Jana alituambia sasa mtu asimkaribie kwa sababu yeye yako na nuclear kwa mfuko. Akitupa namna hii atamaliza watu, yuko hapo. Tuko na watu wengi wale walikufanyia kazi na rafiki yako bado pia yuko hapa. Wewe mnajua ile lugha nilikuwa naye juzi, anajua bado mnapangana na yeye, lakini asikae nyumbani sana kabisa, si ndio? I want to tell you also, Your Excellency, in this meeting, when I was running for Member of Parliament, my competitor is here. Jared Kwaga yuko hapa. Na hata yeye amesema lazima sasa tukae pamoja. So I'm telling you, hii constituency sisi tumeamua wote. Benjinga maonge ka. So the other leaders who are saying they were not aware about your coming, they are hypocrites. Last week we had a meeting at the Ministry of Transport. Sisi tulikuwa, even the MP for Nyatike alikuwa, MP for Awendo alikuwa, the governor of this county alituma deputy yake. We were discussing your visit to come here. So if he cannot get a brief from his own deputy, awache kusumbua watu. Ama namna gani? And for the record, hata sisi tuko kwa hii mkutano, we have not noticed his absence. Kwa sababu fwenyo ni ng'ato onge ka. Wan wakia kada entie kod onge, wan wadhi mbele. Ji adi mawacho ni wadhi mbele? Ji adi mawacho ni wadhi mbele? I have my colleagues here, elected members, wacha ni wasimame tu. Alafu nitawaita waje waseme, but let me recognize there are former MPs who are here. Former MPs, tafadhali msimame, then I'll recognize you. Tuko na Omondi Daima pale nyuma, Mheshimiwa Jared Kopeo, mwalimu shupavu sana kutoka Awendo. Tuko na Waziri Dalmas Otieno kutoka Rongo. Tuko na Mheshimiwa John Pesa ambaye aliwania ugavana kutoka Suna East. Tuko na Eddie Kanyanga ambaye ni chairman ya Nuclear Regulatory Authority. Tuko na Sylvan Sosele kutoka Kabondo Kasipul. Tuko na Martin Ogindo, who is just waiting our vetting in parliament. He is the new chairman for the Fish Marketing Authority. Then we have our sitting members of parliament. In the interest of time, labda tutaongea wote, but I will ask one aje akuje kuongea. Majority leader, wewe uko na watu yako utakuja kuwatambua. But I've seen my good friend Silvanus Osoro. Silvanus Osoro akichaguliwa ya kwanza tulikuwa na yeye huku kwa NASA. Lakini ameponyoka hivi kidogo siku hizi hata anataka kunigonga na gari ya GK akipita huko bunge. Karibu sana. Tuko na Mheshimiwa Engineer Gumbo, asante sana kwa kumteua kama waziri mdogo. I've seen the former governor of Nairobi, Kidero.
Na hata hapa sisi Uriri pia sisi tuko na kidero yetu anaitwa Evans, pia yuko area tu hapa tu. Mheshimiwa Jalango kutoka Lang'ata yuko hapa. Mheshimiwa Mathias Robi kutoka Kuria West. Mheshimiwa my brother Kitayama Maisori, Kuria East. Mheshimiwa Nyakundi kutoka Kitutu Chache. Tuko na former Senator Outa, who is now our Chief Administrative Secretary. Nitamuita, tuko na hapa na David Ochieng. David Ochieng is a senior member. David, kuja hapa mbele tu kidogo. Elisha kuja. Karoli kuja. Mtasalamiana tu alafu moja aongee in the interest of time because the weather might interfere with us.
Thank you so much, Honorable Nyamita. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Riggy G, my friend Salia, protocols observed. Good afternoon, everyone. Untie, Doriri untie, Umor, Urwako ker, Erokamano. Wan Siaya kucho, nwachako lweny ni chon kabisa. Mr. President, we want to welcome you here and feel at home. I've just told him that in Siaya, we started this journey long time ago. I remember when I came to office in 2015, when I was starting the party called MDG, ukaniuliza, utaweza kweli kushinda kura dhidi ya Raila? Nikamwambia wacha nini jaribu. Now I've won twice in my own party. So nataka kuambia watu wa Nyanza kwamba hii safari tutaenda pamoja. Sisi wote tutaenda pamoja hii safari. Hakuna mtu atabaki nyuma, kwa sababu huyu muungwana amefanya kazi kubwa sana. Mr. President, job you've done that no one may appreciate in this country is not to build roads, not to lower cost of living, is to make sure that this country is united. Because we can't grow if you're not united. Hii mnasema yote stima, barabara, nini cannot happen if you're not united. Rais tangu achaguliwe ameenda kila mahali. Hii hakuna mahali amebagua, hata mahali moja hajabagua. Go on that, Mr. President, unite us. Number two, na nimesema jana nikiwa Ugenya kwamba saa hizi mvua inanyesha. It's raining now. We've been praying for rain. When the rain comes, you don't put on gum boots to go to the streets. When the rain comes, you get your jembes and go to the shamba. Sawa sawa. Huwezi kawa unaomba ya mvua ikuje, mvua ikifika wewe unaenda kwa barabara kuandamana. Sisi wote. Mimi ningependa muandamane kuhusu mambo ya mbegu na mbolea. Sio mambo hii ndogo ndogo, mara sijui IEBC hapa, mara server gani. Sisi hatuna server. Barabara mko na shamba, tufanye kazi kwa shamba. Na ya mwisho, ambayo saa zingine hampendi kusikia ukweli, uchaguzi ya next ni 2027. Sio next year, sio next year but one. The next elections is 2027. No one will become president between now and then. Na tusipochunga hii ya 2027 pia najua huyu mganda atashinda kura kubwa kwa sababu mtampigia kura nyinyi. Mungu awabariki sana.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the Deputy President of the Republic of Kenya, the Cabinet Ministers, the Prime Cabinet Minister who's here, Nyasaye ber, Seche duto. Your Excellency, I've listened to you many times, and I'm convinced you have a heart of gold. If our Ngwana did not vote for you, na hii pesa yote namwaga hapa, you have a heart of gold. The Bible tells me in the book of Exodus 14 verse 14, I will fight your wars. Yours is to remain silent. Na usitishwe, wewe ni mwanaume kama wengine. Your Excellency, me have told the guys who want to demonstrate in game on Monday, wajaribu wataona. Wajaribu wataona. This country belongs to all of us.
It does not belong to one individual. And we are partnering with you for the country to advance and progress our people. We are here for our people of Nyanza. May the Lord bless you.
Hello? Hello? Your Excellency, the President, Your Excellency, Deputy President, the Right Honorable Prime Cabinet Secretary, all protocols observed. Mimi nitaongea kwa Kijaluo kidogo. Jothurwa, sama oluong nyinga winjo ka ng'ato wacho ni mano chuma. Mae Karoli Omondi chumo chung'. Donji yie kata idagi. An kana abiro Uriri ka, nabiro gi chuny moro ni wadhi neno ni to chalo nade. To ka wadonjo ka, taneno kurwako welo maber, kendo ji okwe, kendo agonu erokamano. Ma biro na ka mar ariyo. Chieng' mokwongo nwabiro gi Waziri Eliud Owalo ka nwakelo chiemo. To nasingonu ni wabiro duogo kwakelo maendeleo mopogore gi chiemo. Kendo kawuono aneno kuchako rwakowa. Nwadhi amen, nwamanyo kombe auchiel, Migori ka nwayudo ang'wen, ariyo nobawa. Dong' Fatuma be nodonjo kien. To maduong' mogik be nok wayudo. Jothurwa, ang'e ni ne wan gi lit. Donge kamano? To mano ok onyiso ni chunywa tur, mano ok onyiso ni gino rumo gi kanyo. Uwinja? Nyaka koro wagol paro mariek maliw mondo wane ni wanyalo dhi mbele nade. Emomiyo wan wang'e ni kidhi amen gi ng'ato mogoyi piny, to omiyi lwete to oywayigo tichung' malo. Nyien ma koro bedo kani, nwadhi gi amen, nogowa piny. Tadwa penjou, kane wachako ODM, nwachake gi ng'a gini? Dong' nwachake gi William Ruto? Dong' nwachake gi Musalia Mudavadi? An ema na jating' ndaye gi an ema ang'e siri go te. ODM nie sirikal sani, uwinja? En mana nowuok gi e rot machielo. Uwinja? Koro sani wan gi paro moro ni wamany maendeleo. Mondo watim ang'owa, wakony jodalawa nikech wayudore kama tek mano ok wapar ni wadhi bede. Ok kamano. Kik une ng'ato bed gi mibadhi moro kata banwa wach ni wadhi manyo gige iwa. An gige na an go moroma gi nyithinda. To kibiro Suba kineno chuodho ma ji ringe cha, kata kane wuod Suba obiro ka ni manyo nyar Kanyamkago, tinyisi ni chuodho ni kucho, dong' nyako tamore. Onge kuma nyalo dhi manye barabara no kopogore gosiepwa mobedo kae ni. Koro ng'ato kik wuondu, ng'ato kik kit gik moko e itu ni joka kia gima timo. An e jating' ndai mar Raila Amolo Odinga, donge an? Ochanda ema ne jating' ndai mar Jaramogi Oginga Odinga. Wa joma nyithindo matindo to wang'e gik ma siasa dhiye. Omiyo kaka wan kama wantie ni kaka oganda mar Luo, nyaka uwuog oko mondo ka ng'ato ogol pache ni to wabro chopo kuma wadwa dhiye ni nade. Uwinja? Kok watimo kamano jodalawa to wabro dhi kawirawira ma ok wabi wuok oko. Mwandu sirikal sani odong' matin ma kok itiyo gi rieki to ok iyude. Wawinjore kanyo? An adwa kwa jogi nikech vijana sani nyaka Oyugi Ogango ne tho, kawuono eka wayudo katibu mar interior. Kidwa ndik polise, wadwa ni wabi Uriri ka wakaw nyithi Uriri wadhi wandik e polis. Wawinjore? Wadhi Migori wakaw wadhi wandik nyithindo. Ok kamano? Koro ng'ato kik wuondu ni ong'iewa notimwa nade. Wan wadhi neno President Ruto ka chieng' rieny mok wapondo kaka jomoko dhi gotieno. Winja? Ok nwadhi ni kwadhi wapondo, wan mogowa picha. Moluongwa e chama ni dwa riembwa, mwadhi mwanyisogi ni wan wadhi manyo maendeleo. Kech noyiero ni wamany ne jopiny. Koro ng'ato kik keth nyingwa ka. Aweu gi moko matin, ok adwa wacho dhok moro amora, un ema abiro yalo ni unjili. Kwawuok ka, wadhi Suba, ubiro neno mapok nudwaro neno. Nyasaye oritu ero uru kamano.
Silvanus Osoro, huyu ni whip na ni jirani, alafu niite majority leader.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency Deputy President na viongozi wenzangu pamoja wananchi. Hamjambo? Hebu tusalimiane namna hii watu ya Uriri. Asante sana. Your Excellency, mimi ninaitwa Silvanus Osoro na hawa ni majirani wetu. Na sisi tumekuwa tukiishi pamoja na tunaendelea kuishi pamoja kwa amani. Tukiwa hapa Kisii na hawa wakiwa hii sehemu, everything ambayo wanapitia ndio sisi tunapitia.
Wakisema maneno ya Sony Sugar, hii sehemu wanatoa miwa ingine kwetu na miwa ingine inatoka hapa. We have almost similar cultures, na saa zingine watu wakiniita kule town Osoro, wengine wanafikiria ninatoka Migori ama Homa Bay kwa sababu hii jina inafanana ya watu hapa. Kwa hivyo mimi ni mmoja wa hapa na niko mmoja wenu kabisa. Your Excellency, katika siasa pia tumekuwa pia pamoja na tuko pamoja, kwa sababu kule Kisii ile shida ambayo kidogo katika siasa na direction vile tunafanya, it is the same direction watu wa hapa wanatoka wanafanya. Kule Kisii wakati tulipiga kura last time hatukukupea kura sana, na hapa pia hawakukupea kura sana, lakini tunashukuru sana katika hii region yote, Migori, Kisii, Homa Bay, Nyamira, ingawaje hatukuweza kupeana kura nyingi, umeweza kutukumbuka katika maneno ya makazi. Mpaka kwa hii region yetu tuko na ile strongest and the integral ministry. Permanent secretary anatoka region yetu ya Nyanza. Ile strong yenye ilikuwa inashikiliwa na Kibishu, sasa ni son wetu wako nayo, ambaye ni Omolo hapa, ambaye ameketi hapa. Na hatukukupatia kura nyingi, tunataka kukushukuru kwa hiyo. Lakini going forward, vile tu Kisii tumefungua macho, hata mi naona Migori macho imeanza kufunguka. Hii miaka 5, na mi naambia wenzetu kutoka hii sehemu, kwa sababu kura itafika, na kura ikifika hakuna mtu atakuwekea bunduki upigie Mheshimiwa William Ruto ama upigie nani kura. Lakini kwa hii miaka 5 rais ni mmoja, anaitwa William Samoei Ruto. Na huyo rais ako na cabinet yake, na cabinet inatengeneza ile tunaita budget ceiling. Inasema tunahitaji pesa fulani ndio tujenge barabara ya Kenya. Hiyo pesa lazima mbunge aende kwa minister amwambie, kwa ile pesa ambayo tumekupigia kule bungeni na ile budget yako ya bilioni fulani, hata mimi ninataka uweke sehemu fulani hii barabara yetu ijengwe. Sasa ukiambiwa wewe mbunge usiende kuona Owalo aende kuweka hub, usiende kuona Minister for Education alete milioni 10 hapa kwa shule yetu ya Uriri. Sasa hiyo pesa itatoka wapi? Na unaambiwa ukiwaona sasa wewe umekuwa sijui umepeleka tumbo yako. Sasa wakiwaambia unapeleka tumbo yako, kwani wao wakienda kule mahali wanaenda huwa wanaacha tumbo yao nyumbani, alafu wanaenda kwa mbao ama wanaenda mahali mna. Na ndio mimi naomba sisi viongozi wa Nyanza, for the first time tushikane sisi wote pamoja. Tunapenda viongozi wetu wote na tunaheshimu Mheshimiwa Raila Odinga, na tunasema wakati wa kura ukifika bado tutamsikiza, kwa sababu ni kiongozi wetu wa hii sehemu. Tutasikiza maono yake, tusikize kama amekuja na new ideas, tukiamua tumpatie. Lakini kwa sasa hii miaka 5 rais wetu ni William Samoei Ruto, na akitupatia maendeleo yeye, sasa raundi hii itabidi tumpatie kura wakati huo ukifika, because we must learn kucheza mzuri. Na nyinyi naomba mkue kama majirani wetu sisi wa Kisii. Hata kama hatukupatia Mheshimiwa William Ruto kura, hatukumnyima sana, tulimpatia around 45%. Na ndio maana kila saa sisi tuko hapo. Ndio maana Nyamita anasema anaona GK hapo. Hata nyinyi ikifika 2027 msipatie baba zote, zingine 40, 50% patia William Samoei Ruto, ndio tuendelee kusonga mbele. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.
Asante sana Mheshimiwa Osoro. Nitamwisha Majority Leader, alikuwa chairman yangu kwa kamati ya budget, Anthony Kimani Ichung'wah.
Watu ya Uriri, Jothurwa untie. Asanteni. Unajua venye Mheshimiwa Nyamita amesema Mheshimiwa Rais, tulikuwa komiti moja ya budget nikiwa mwenyekiti wake, na wakati alichaguliwa akaniambia yeye ni mbunge wa Uriri. Nikamwambia huko kwetu Kikuyu hiyo jina umeandika Uriri tunaitamka Uriri, na Uriri ni kitanda. Sasa nikaambia ndugu yangu, usikuje kulala bunge, wewe jipanga pange hiyo Uriri upeleke maendeleo, isikuwe kama kitanda.
Akaniambia nitatandika maendeleo na nirudi hii bunge mara ya pili. Niwashukuru watu wa Uriri sababu huyu muungwana alitandika maendeleo na nasikia 90% ya kura mulimpatia. And I want to tell you, Excellency, ndio nimeamka, nimerauka mapema sana nifike Uriri leo nione kama maendeleo inatandikwa. Na niambie ndugu yangu Nyamita and all these other leaders from this region who have spoken here, ya kuwa siasa ikiisha ya uchaguzi, tunafunga siasa ya uchaguzi, tunarudi kushughulikia wale ambao walitupigia kura, na ndio hao viongozi wachache wa sehemu hii wameamua kufanya, that they will focus on the development of their people. And Your Excellency, we are aware, and you are also aware, that our country has many problems. As much as you are working on the cost of living to come down, we did indicate yesterday that even if our food prices come down and millions of our young people are jobless, they have no means of income, earning an income, they will never afford to buy food. Na ndio tumesema tunaomba for us to be able to have the means to earn an income, we cannot do that by disrupting our economy, and we must work together as all leaders, including our brothers here, to be able to revive our economy, create the millions of jobs that our young people need across the nation. Na ndio Mheshimiwa, nakushukuru Rais ya kuwa umeamua hata Migori na Nyanza hawataachwa nyuma kwa mambo ya maendeleo. And I want to assure Your Excellency, hata tukipanga budget in the National Assembly, tunafanya kazi na hawa viongozi wa Luo Nyanza to ensure ya kuwa project ya Luo Nyanza na Nyanza mzima iko kwa takrimu ya budget ya Kenya kama Kenya ile ingine yote, sababu hata hapa Migori ni Kenya. La mwisho, Your Excellency, and this is to our brothers Karoli, Mheshimiwa Elisha, Mheshimiwa David Ochieng, Mheshimiwa Nyamita, our brother kutoka Rongo, Mheshimiwa Abur. And because these two, Mheshimiwa Nyamita and Abur from this county, walikuwa members wangu wa budget committee, I can tell you, Your Excellency, I can vote for these leaders as focused and visionary who have the people's interest at heart. So I want to encourage you, my brothers. Huko kwetu Mlima Kenya tulikuwa na ndugu yetu Deputy President His Excellency Rigathi Gachagua na viongozi wengine wachache. And we said we must begin a journey of uniting the people of Kenya in line with what our then Deputy President, who is our president today, told us, that we must move away from the ethnic-based politics to ideology and development-focused leadership. And we made it. I want to encourage you, my brothers. It is said that it takes courage to begin. And if you have courage to begin a journey, you have the courage to succeed. And I want to assure you, munaweza tukanwa, but you will succeed. Usijali ukiambiwa ati unaenda kwa tumbo yako. Si hata mimi nimekuja Uriri na nimekuja na tumbo yangu. Kwa hivyo msijali ile matusi mtatukanwa. Focus on these people wenye walikupigia kura and you shall never go wrong. Kwa hayo mengi, Your Excellency, I am certain tutarudi Uriri tena. Mnataka turudi tena? Turudi tena? Turudi na maendeleo. Mumekubali ni maendeleo. Maendeleo sio maandamano. Maendeleo. Tukuje siku ingine na ingine na rais wetu na huyu jamaa wa Uriri aendelee kutandika maendeleo, tusaidie yeye bunge. Na mimi niliwaahidi Mheshimiwa Rais hawa, unajua wakati mimi tulifanya kazi na rais tukiwa na Mheshimiwa Rigathi, tulitolewa kwa makomiti ya bunge. Sisi tumesema tutalinda hawa wangwana kwa bunge Kwa kura zetu za Kenya Kwanza hawatafukuzwa kwa komiti ya chama sababu mliwapea kura wawatumikie. Kwa hayo mengi, Mungu awabariki. Asante.
Nikisema yangu ya mwisho nilishasema jothurwa urwako president. Wachne ni come, come, come. Nyise ni come, come, come. Ochako duogi koso kik oduogi? Obi oduogi kendo oduogi. Watim maendeleo. Ji adi mawacho ni wawere gi siasa watim maendeleo. Let me take this rare opportunity to now invite the Prime Cabinet Secretary, Musalia Mudavadi. I'm told because of the interest of time. Dakwarwak Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Asante sana.
Hai. Kuna mambo hapa. Haya, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Naibu wa Rais na viongozi wote ambao tumeandamana naye, ndugu na dada wa Uriri, Mirembe, Mbebaramu, ababe moyo ginji mikono igurundore. Asante sana. Mimi niko na furaha kwa sababu niko miongoni mwa ndugu na dada wangu. Sisi tumekuja hapa kwa sababu Uriri na Migori ni Kenya. Hatuwezi kukua kwa serikali ambayo inabagua watu wake. Na wakati Rais wa Jamhuri ya Kenya alitafuta kura, alikuwa akiuza sera zake ambazo zitaunganisha Wakenya wote. Na ndio kwa sababu tuko hapa. Mimi nataka tuungane, tuvunjilie mbali zile kuta ambazo hutokana na siasa duni. We must dismantle the walls of political segregation. We must be free to interact, we must be free to integrate, and we must be free to work together. Kwa hivyo sisi tuko hapa